Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa eneo na mahali popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari za burudani, habari la burudani, michezo, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali ambayo yanakutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuungana na wanafamilia wengine wa Hatua TV, bila kusahau kushare na ndugu jamaa na rafiki na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Leo bwana, limezuka sintofahamu baada ya Ibraah kuonekana katika video moja akilia na watu wengi wakiwa wanajiuliza ni kitu gani tena kinachomliza Ibraah wa Konde Gang, ambaye kwa namna moja ama nyingine, kumradhi hapo, kwa namna moja ama nyingine ni moja kati ya watu ambao kwa sasa wanazungumziwa sana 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 kutokana na tayari ameshakuwa na album yake mtaani ambayo inaendelea kufanya vizuri. Sasa watu wakimuona kwenye majonzi kama hayo wanaweza kawa wanajiuliza nini kinachoendelea, imekuwaje tena Ibraah, kuna kitu gani? Na mbaya zaidi ni kipindi ambacho kaka yake ameachia video ya nyimbo yake ya Deka akiwa na Mabantu, badala ya kufurahia na kumpongeza yeye anaonekana akilia. Sasa majibu ya maswali yote hayo ambayo kama wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanajiuliza, maana watu wengine wameshaanza kuweka uzushi bwana kwamba oh, analia kwa sababu ameshaambiwa kwamba kama anajisi hatendewi haki Konde Gang aondoke na stuff kama hizo. Hakuna ukweli wowote juu ya taarifa hizo. Ukweli ni kwamba habari nzima nimekuletea hapa Hatua TV. Unajua tunapoona video kama hizi watu wakilia na mambo mengine kama hayo, watu wengi wanaibua maswali mbalimbali, watu wengine wanatoa mawazo yao tofauti tofauti, lakini kiuhalisia ukweli wote tunao hapa Hatua TV. Ibraah mwenyewe ameamua kutuweka wazi kwamba pale ilikuwa ni challenge ya nyimbo yake ya Usiku Mwema, ambayo maadhi ya hiyo nyimbo ni kwamba anazungumzia mtu ambaye walipendana lakini ni kama wakazinguana hivi, yes, kwa maana ya kuachana, na baadaye kila mmoja akashika zake, maisha mengine yakaendelea, lakini haina maana ama haimaanishi kwamba yeye kulia basi kuna jambo lolote ambalo amefanyiwa na Konde Gang. Ni sehemu ya kupromo nyimbo yake na ni sehemu ya challenge ambayo yeye ameamua kuifanya, na kama ilivyo kawaida kwa wasanii wengi sana ambao wanapoachia ngoma zao huwa wanaanzisha challenge TikTok, wanaanzisha challenge Instagram na mambo mengine kama hayo, wanajirekodi videos wakifanya wakiimba hizo nyimbo, lakini pia wanaruhusu na mashabiki zao kujirekodi videos wakicheza ama kuimba nyimbo zao. So kitu alichokifanya Ibraah ni sawa na promo ya nyimbo yake ambayo ameiachia hivi karibuni, kitu kilichofanya watu wengi waamini kwamba kuna jambo limejitokeza. Kwa wale ambao walikuwa wanazusha na kueneza taarifa kwamba kuna kitu kizito amepigwa nacho pale Konde Music Worldwide, hakuna ukweli wa namna hiyo, hakuna chochote ambacho kimefanyika isipokuwa ilikuwa ni sehemu ya kupromo wimbo wake wa Usiku Mwema ambao una mahadhi fulani hivi ya kulialia, kwa akatengeneza kauhalisia kidogo pale kwamba ni kwa namna gani watu wanaweza kawa wanaumia na mapenzi na unaachana na mtu lakini bado unampenda, na vitu vingi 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 kama hivyo vinaweza vikawa vinajitokeza na stuff kama hizo. Sasa sambamba na hilo bwana, Ibraah mpaka saizi inajulikana kwamba yeye anajiita yuko single na stuff kama hizo, lakini bado mwanadada Miriam Odemba hajawahi katia tamaa penzi lake kwa Ibraah, na amekuwa akizungumza mambo mengi sana mara kwa mara huku akimlaumu, lakini pia amesema yeye hawezi akakata tamaa kirahisi kwa sababu anafahamu kwamba akishaenda katika penzi lake inakuwaje. Na mara baada ya Ibraah kuachia hiyo album alishare bila hiana yoyote na akasupport, huku pia Harmonize siku ambayo amefunga, I mean amemvalisha pete Kajala, pia alipost na kuandika ujumbe mzito sana huku akisema kwa namna moja ama nyingine amefanya kitu kizuri. Konde Music Worldwide anawapongeza kwa sababu wangesema watoe taarifa na kusambaza kwa watu wengi sana, wachawi hawachelewi kuroga jambo hilo, na wakafanya mambo yao yasiende kabisa, lakini kwa kile walichokifanya kufanya issue hiyo kimya kimya ni jambo jema na ni la kuvutia sana, kwa sababu si kitu kizuri kuwatangazia watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa hawapo tayari kushuhudia, kufurahia ninyi mkipata jambo kama hilo. So Ibraah bado anaendelea kuliliwa na Miriam Odemba, lakini yeye Anaendelea kutangaza kwamba yeye yupo single, hana mahusiano, na ni jibu lake la muda wote huwa anazungumza hivyo hivyo kwamba mimi nipo single, sina mahusiano, lakini mwisho wa siku tunakuja kuona vikesi vya watoto, tunakuja kuona ujauzito na mambo mengine mengi ambavyo amekuwa akipinga, lakini mwisho wa siku kuna kopi moja ambayo ilitoka kama yeye, hii ikatengeneza mazingira magumu zaidi. So endelea kumsupport Ibraah Chinga katika albamu yake ambayo ameitoa nyimbo 17, huku asilimia kubwa ya nyimbo zote zilizomo humo amefanya mwenyewe, kitu ambacho watu wengi wanampongeza na kwamba ni kitu kizuri kwa sababu kwanza ametoa album bila promo nyingi sana na bado imeendelea kufanya vizuri katika platform tofauti tofauti. Ni issue ya kujivunia, ni swala jema na ni swala la kumpongeza kabisa kijana mwenzetu, kwa sababu si swala dogo hata kidogo, hata iweje, si kitu kidogo kuachia album, lakini pia iendelee kufanya vizuri na kutrend katika maeneo tofauti tofauti kama nilivyokueleza, imetrend Boomplay, imetrend YouTube, imetrend Spotify na imetrend maeneo mengine tofauti tofauti ambako imeendelea kufanya vizuri. Ni kitu kizuri na ni kitu cha kujivunia, ni kitu cha pongezi sana kwa Konde Music Worldwide. Kwa wale fans wa Ibraah, wale mashabiki na wafuasi wake, endeleeni kumsapoti msanii wenu, endeleeni kumuunga mkono ili aweze kufika mbali zaidi. Waliokuwa wanazungumzia kwamba hakuna mshirikiano kati yake yeye na watu wengine ni uongo, kwa sababu Angela ameshare, Chid, Kili na watu wengine kibao waliopo pale wameshare, huku meneja wao bwana kumradhi, mwanamama Mjerumani Aha, aisee, kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji bwana, mfupa hauna ulimi bwana. Ulimi hauna mfupa. So Mjerumani alisema ni moja kati ya favorite artist wake na ni shabiki yake, anampenda kupita kawaida, na alikuwa anahofia kwamba ingetoka album kipindi ambacho yeye hayupo, labda asingeshuhudia album yake ya kwanza. Kwa naye alimpongeza sana kukamilisha album yake ya kwanza Ibraah na mambo mengine kama hayo. Hii ni Hatua TV bwana, ujumbe na maoni yoyote ni vyema ukatuachia hapo chini, utuambie kile mwenendo wa Ibraah kwa sasa unauonaje, album yake kama umeipitia unaionaje, je itafika popote au ni aje ni aje? Pia acha comment yako hapo na mimi nitapita nayo moja kwa moja bila hiana, bila shida, bila shaka wala changamoto ya aina yoyote ile. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kushare na ndugu na jamaa na rafiki, kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe, kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, huku pia ukijiamini na ukiamini kwamba ukimshirikisha ndugu jamaa na rafiki hauharibu jambo lolote, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Endelea kusapoti mziki mzuri, si kwa Ibraah peke yake, wana wasanii wengine wote wa Tanzania ili tuzidi na Afrika Mashariki kwa ujumla, ili tuzidi kuitangaza muziki wetu, Bongo Flava yetu, lakini pia na muziki wetu kutoka Afrika uzidi kufika duniani zaidi, hasa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hii ni Hatua TV. Ciao.